Sababu unakuwa masuala haya yanayohusiana na kustaafu, kuna kikokotoo, lakini pia kuna fursa. Nikipigie debe pia chuo changu, kwa sababu ni sehemu muhimu sana kuwakaribisha wanaokaribia kustaafu kuja kujifunza masuala mbalimbali ya kustaafu. Chuo chetu ni chuo kikuu cha kilimo, kina fani nyingine. Kwa hiyo si mbaya huko mnapoenda mkawaambia wale wanaojiandaa kustaafu kwamba wakikipata kikokotoo basi wawekeze katika fursa mbalimbali za kilimo, na sisi tuko tayari kutoa mafunzo ikiwa katika ufugaji, katika kilimo cha bustani kama ufugaji wa samaki, utengenezaji wa samani na kadhalika. Wote wanaweza wakaja kutumia fursa zilizopo katika chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo na kujifunza. Si chuo kikongwe sana wala si chuo kipya sana, kimeanza kama chuo kikuu kamili mwaka 1984, lakini kimekuwepo toka mwaka 1964. Sidhani kama kuna waajiriwa wa mwaka huo bado wapo, pengine wapo. Kwa hiyo ni chuo ambacho kina hizo vizazi tofauti kutoka miaka hiyo kilipoanzishwa mpaka kufikia hapa. Zaidi ya hayo, nisiwe msemaji sana kwa sababu watu wana hamu sana kuanza kuiona ile komba, waanze kuikokotoa. Watakuwa na muda mwingi sana. Naona kila mtu ana notebook hapa. Kwa mimi nirudie tena kuwashukuru kwa dhati na kueleza shukrani kwa niaba ya chuo, kama nilivyosema, kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo na kwa niaba ya management ya chuo, lakini pia kwa niaba ya wafanyakazi wote wa chuo niwashukuru sana.
Faida za kikokotoo kipya zipo na zipo nyingi. Faida ya kwanza ambayo ni kubwa kwa wastaafu ni kuwa na mfuko endelevu. Kwa kutumia kikokotoo hiki, mfuko utaweza kuwalipa wastaafu wa sasa, utaweza kuwalipa wastaafu wa kesho na wastaafu wengine ambao saizi hata bado vijana tu wanaajiriwa. Hiyo ni faida ya kwanza, kwa sababu kimetathminiwa kitaalamu juu ya uwezo wake wa kuwa endelevu. Lakini faida ya pili, kikokotoo kimetoa nafasi kila baada ya miaka mitatu, ambapo kila baada ya miaka mitatu kuna tathmini ya lazima ya kisheria. Tathmini ile itashauri juu ya uwezekano wa kupandisha pensheni kwa wastaafu wote waliopo kwenye daftari la wastaafu. Kwa maana yake tunaenda kuwa na pensheni ambayo inaenda na hali ya maisha ya wakati huo. Kwa hivyo hii ni faida kubwa kwa wastaafu, kwa sababu huko nyuma tulikotoka tulikuwa tunasubiri kitangazwe kima cha chini, lakini hapa kutakuwa na pensheni ambayo inaenda moja kwa moja kutazama hali ya uchumi na kuwapandishia kila baada ya miaka mitatu kwa kuzingatia hali ya uchumi. Hiyo ni faida. Lakini faida nyingine ni ile garanti ya pensheni. Anapokuwa pensioner mwenyewe amefariki, lakini alikuwa ana wategemezi ambao wapo kisheria, kuna ile nafasi ya garanti ya pensheni ya 36 ambayo nayo imejitokeza wazi kwenye kikokotoo. Kwa pia inaenda kutoa nafasi kama atakuwa ameacha mtegemezi yoyote kuweza kukumbukwa kupitia pensheni ya yule alikuwa akimtegemea. Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa pensheni hii inaenda kuwa na faida. Na kitu kingine kikubwa zaidi pia ni harmonization ya industry, kwamba watu wote wanaochangia michango sawa, maana ya 20% ya mishahara yao, wanaenda kulipwa kwa kikokotoo ambacho kina uwiano sawa kwa wastaafu wote. Lakini pensheni hii inayoenda kulipwa na kikokotoo imetathminiwa kuzingatia michango aliyochanga, kipindi alichochanga na hali ya maisha ya nchi yetu. Na kama nilivyoeleza kwenye semina, walikuweko wawakilishi wa vyama vya wafanyakazi, wawakilishi wa serikali na wawakilishi wa waajiri, ambao katika tathmini yao wameangalia hali ya uchumi, hali ya maisha na uendelevu wa mfuko. Kwa hivyo pengine ni waondoe hofu. Si kweli kwamba watu wanaenda kupata kiasi kidogo. Hapana. Watu wanaenda kupata lump sum kama kawaida na kutakuweko na monthly pension kwa sababu maisha yanaendelea. Hayo ni maneno ambayo yanatokana na jinsi kila mtu mmoja anavyoweza kuelewa. Lakini utoshelevu uko subjective. Kama ambavyo nilitoa mfano wakati wa semina kwamba wakati wewe unafikiri umetosheka na jambo moja, unaweza ukamsikia mtu mwingine akisema hakutosheka na jambo hilo hilo. Kwa hivyo utoshelevu uko subjective.
Kwa kweli mimi nimefurahi sana kwa sababu nilikuwa sina ufahamu mzuri, kila mtu alikuwa anatuambia lake kuhusu kustaafu. Sasa sikuwa najua labda nitapata kiasi gani, lakini leo nimefurahi kwamba angalau nimeweza kuelewa na kuona kwamba kumbe maneno tuliyokuwa tunasikia hayakuwa na ukweli kabisa.
Kwa kweli nimefarijika na naona kwamba hakuna kitu chochote ambacho tulikuwa tunaambiwa cha uhakika, lakini ukipata maelezo kutoka kwa muhusika mwenyewe ndio unakuwa umepata taarifa sahihi.
Kwa kweli leo tumepokea semina hii juu ya kikokotoo, ambao zaidi ya kikokotoo tumepata pia na ile mada ambayo ni zaidi kabla ya kikokotoo. Binafsi nimejifunza mambo mengi kuhusu kikokotoo, ikiwepo mambo ya ile kanuni inayotumika kutafuta ile wanaita mkupuo, ambao wengi walikuwa wanajiuliza maswali, mbona mkupuo 33% nini, 67 ni nini? Imefafanuliwa vizuri na tumeuliza maswali. Watumishi wamepata muda wa kuuliza maswali na maswali yamejibiwa kwa ufasaha, na imeshuhudiwa kabisa miongoni mwetu pale kwamba kuna watu walikuwa na maswali ambao walikuwa hawajui majibu yake, lakini wamekiri pale kwamba majibu yamepatikana. Kwa hiyo semina hii imekuwa manufaa sana, na yale yaliyobakia, kwa sababu kuna watu walioelewa sana na wengine hawajaelewa, miongoni mwetu tuendelee kueleweshana, kuelewa juu ya kikokotoo, na tuendeleze tuwafahamishe wafanyakazi wote katika eneo letu la kazi, ili kila mmoja awe ameridhia na kuelewa juu ya kikokotoo.
Niseme tu kwamba chama kiko tayari kuorganize mpate elimu ya mifuko mingine pia, lakini kwa ishu kubwa ya sasa ya kikokotoo, furaha yake kubwa kuona elimu hii imewafikia kwa wakati. Lakini pia nilipokuwepo hapa nimemsikiliza kwa kina, na katika kumsikiliza nimeona ametoa vitu vingi kweli kweli, na ndio maana amekuwa na uwepesi wa kuelewa. Lakini mimi nikazie tu kwamba pamoja na jitihada hizi zilizofanyika, ni jitihada ambazo zimefanyika kwa utatu, kwamba hii mifuko mpaka ifikie hatua hiyo ya ukokotoaji, kama ambavyo umeambiwa, kuna serikali, kuna TUCTA, lakini kuna ATE na kuna maoni yaliyotolewa ya wafanyakazi kupitia zile huduma ambazo mifuko hii ilikuwa inatoa kutoka hapo awali. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa umefanyika. Kwa hiyo ili tuendelee kuwaelewesha pia na wenzetu waelewe hiki ambacho tumejifunza siku ya leo. Na kingine pia niseme kwamba hata kufikia hapo ni kuona mifuko yetu haifiki mahali tunakwama. Lengo mifuko yetu iendelee daima, yaani sio wengine wanatoka alafu baadaye unakwama unaishia katikati ya mfuko, mwingine ndio anakaribia kutoka anapata changamoto ya kufikia. Kwa hiyo kufikia hapo ilikuwa ni kuona mifuko inakuwa endelevu, hakuna mtu ambaye atakapofikia kustaafu atafika akakwama.
Lakini nianze kutoa shukrani kwa uongozi wa LAO makao makuu baada ya sisi tawi la SUA kuandika barua ya kuomba semina hii kuja kufanyika hapo kwa wafanyakazi wa SUA. LAO makao makuu walipokea barua yetu na wao hawakuchelewa, wakaandika barua kwenda ofisi ya Waziri Mkuu, Ajira, Kazi, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Nao hawakuchelewa, wakaenda kutoa watu kutoka PSSSF kwamba waje watoe semina hii mahali hapa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana ofisi ya LAO, lakini nishukuru pia serikali kupitia Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu kwa kujibu haraka kuja kutoa semina hii kwa wafanyakazi. Lakini nimshukuru mwezeshaji Mr. Kikoti kutoka PSSSF makao makuu, tunakushukuru sana. Lakini naamini kabisa wewe uliyefika mahali hapa utakuwa mwalimu wa mtu mwingine ambaye amefika mahali hapa, na wale ambao mlichoni kidogo wanatarajia kustaafu, basi wanajua kitu gani kupata baada ya kutoka mahali hapa. Lakini naamini kama nilivyosema, kila aliyeajiriwa ni mstaafu mtarajiwa. Tunatofautiana tu ni siku gani unatoka kazini, lakini pia tumeona kustaafu kwa namna mbalimbali, ni vyema ukajua. Lakini hata akitokea mabadiliko baadaye, tujue tunabadilika kutoka kwenye nini kwenda kwenye nini, inatusaidia sana.